Kitabu hapa Wayahudi na Manasara ambao ni Wakristo, kwanza msifanye nini
Msipindukie mipaka katika dini yenu.
katika dini yenu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Allah, Wakristo wako na dini.
Wako na dini yao yao,
Wewe sawa, wewe unapinga wako na dini.
La sio ya Mungu.
Wewe umesema, sikiliza, Allah amesema Wakristo na Wayahudi wako na dini, hakuna shida, hakuna shida.
Wanayo dini lakini sio ya Mungu. Yao. Hakusema dini yangu. Sikiza, angesema, hebu nisikize, subiri kidogo.
Wewe umesema Anwar, wewe umesimama
Angesema msipindukie mipaka katika dini yangu, lakini hajasema hivyo.
katika dini, hakuna shida. Sikiliza,
Amesema msipindukie mipaka katika dini yenu, ni yao,
hakuna shida. Wewe umesimama mbele ya watu ukasema Wakristo hawana dini.
ya Mungu.
Haukusema hivyo, hiyo sasa umeongeza.
Mko na ile ambayo sio ya Mungu, mko na ile sio ya Mungu.
Sasa umeongeza saa hii. Tulia, tulia. Wewe na Mungu, nani anaongea ukweli?
Mungu anasema kweli.
Mungu anasema ukweli. Mungu amesema Wakristo wako na nini?
Dini
Wewe umesema Wakristo hawana dini.
ya Mungu hawana, yao wako nayo, ya Mungu.
Hawana dini. Kwa hivyo wewe hauambii watu ukweli.
Hebu Joseph, lewe kidogo, usini misquote.
Sawa sawa. Sasa hiyo umeongeza saa hii. Sikiza, sikiliza.
Joseph, nasema hivi, nipe dakika moja. Umeongea sana, dakika moja. Mimi nimesema hivi, Wakristo dini wanayo inaitwa Ukristo, iko hata iko kwenye constitution. Kwenye constitution iko Ukristo, iko Uislamu. Uislamu kwa vitabu tumetoa Ukristo ili iwe dini ya Mungu. Nikasema leteni aya inataja Christianity au Ukristo, ikakosekana. Maana yake nini? Dini wanayo lakini haiko kwenye vitabu, ni yao, sio ya Mungu.
Nikakutolea. Sikiza. Biblia ikasema, sikiza.
Kama ingekuwa ya Mungu ingetajwa ndani ya vitabu.
Biblia ikasema kuna mtu anaitwa Mkristo.
Hana dini, hana dini, hana dini.
Sawa, tulia, kuna mtu anaitwa Mkristo. Ngoja kwanza. Kuna mtu anaitwa Mkristo.
Yuko.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Muslim.
Hata shetani Mkristo.
Is it possible to be a Muslim without Islam?
Kama hakuna kwenye vitabu, hiyo ni
Nakuuliza, is it possible to be a Muslim without Islam?
without, it's not possible.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hivyo kama kuna Mkristo, inakwambia kuna nini?
Iko Ukristo, Ukristo iko.
Basi inakwambia kuna Ukristo.
Sasa leta ushahidi sasa.
Ipo.
Leta kwenye Biblia Ukristo.
Tumesema sikiliza, common sense imekuambia kama kuna Islam, kuna Muslim.
Kumbe logic.
Kama kuna Christian, sikiliza, kama kuna Christian, kuna Christianity.
Logic. Hiyo Christianity unataka.
Tena namba 2, Allah akasema wako na dini.
Hiyo Christianity.
Lakini kumaliza, bado anasema huyu huyu Farsi unategemea. Dini zote zimetoka wapi?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu, na zote ziko nini? Zote ziko sawa.
Hata shetani ametoka kwa Mungu.
Farsi amesema dini zote zimetoka kwa Mungu na zote ziko sawa.
Zote ziko sawa. Na zote mpe sasa.
Unabisha nini?
568. Wewe Farsi, wewe ndio ulisema hayo maneno. 568. Sikiliza Farsi anasemaje? 568.
568 inasema hivi,
Namuuliza Farsi mimi tu. Farsi, wewe ndio ulisema hayo maneno. Ati dini yote imetoka kwa Mungu na ziko sawa.
sema sema.
Enda kwa maelezo ya Farsi sasa.
Maelezo 68 inasema hivi, inasema anabainisha
Inasemaje? Farsi anaongea, anasema anabainisha hapa.
hapa Mwenyezi Mungu kuwa
Anabainisha Mwenyezi Mungu kuwa wenye dini zote zilizotoka kwa Mungu, za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai na zingine hizi zinazokaa dash dash dash, salama ya akhera.
wenye dini zote za Kiyahudi, za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo hizo hawana salama ya akhera ila kwa kufuata Uislamu.
Ila hawana salama akhera mpaka wafuate nini? Uislamu.
Uislamu.
Yaani uache Christianity uje uwe Uislamu. Endelea.
Inaendelea kusema katika hiki kitabu walichoteremshiwa sasa, wakisha kuufuata Uislamu
Wakisha ufuata Uislamu
wamekwisha kusalimika.
wamesalimika. Kwa hivyo usipofuata Uislamu you are in danger. My friend, sikudanganyi, tunakueleza ukweli wazi wazi. Usipofuata Uislamu my friend, uko kwenye problem. Ukifika mbele ya Mungu jehannam ni wewe tu, hakuna mtu mwingine atakuzuia. Lakini kama sisi tunataka tukudanganye, tutasema wewe hata kama ni Mkristo utapata Jannatul Ula, utapata Jannatul Firdaus, hiyo tutakudanganya. Hatuwezi sema hivyo. Hata kama wewe ni babangu, nakwambia ukweli. Wewe kama ni Mkristo na dini yako ni Ukristo, huna salama mbele ya Allah mpaka ufuate Uislamu. Usipofuata fi nari jahannam khalidina fiha abadan. Hatuseme urongo, haina haja. Joseph, wewe ni rafiki yangu, siwezi kukudanganya nikwambia utapata janna wakati wewe ni Mkristo, utapata jehannam. Kwa mchungaji. Si sasa ma hamsaban. Been u sheegnaa. Runtii loo sheegay maaho, xataa haddaan saaxiibanahay walaalanahay, maadaama ay muslimiin ahayn, diintooda kuma badbaadayaan, naarta way gelayaan. Hebu ongea na mchungaji, ngoja niongee na mchungaji. Mchungaji, kesho mada ya kesho tayarisha, mada ya kesho ni debate mapema.
Mchungaji, habari yako?
Nzuri,
Kwanza karibu kwa hii mkutano.
nimekaribia.
Mkutano hii ni kwa ajili ya kufundishana.
Kweli?
Ni vile mlikuja mapema, mmekuja kuchelewa.
Ndio,
Mkija mapema, I can give you 20 minutes. You explain yourself.
ndio,
Kwa sababu labda there are many things you want to say, lakini time hakuna.
yes, ni kweli.
Si ni kweli? Lakini kesho ukija mapema hapa saa 10 saa 10 kamili naweza nikakupa hata 15 minutes we hear from you.
Saa 10 kamili. Ndio,
Tukusikie, uongee ile iko kwa moyo wako na kwa vitabu utoe ushahidi, kisha we go free. Sawa eh?
kweli,
So karibu kwa hii mkutano, mkutano wa kuelimishana. Hapa dini ni mbili, kuna Uislamu na Ukristo.
kweli, ndio, ndio,
Uislamu ni dini imetoka kwa Mungu na ushahidi uko ndani ya Qur'ani.
ndio, ndio,
Ukristo ni dini nzuri sana, safi, dini inapendeza kabisa, lakini balaa haikutoka kwa Mungu na hatujui imetoka wapi.
ndio. Okay, okay, okay,
Maybe imetoka the other side, hatuna ushahidi.
ndio,
Hiyo mtaleta kesho. Kama imetoka kwa Mungu mtatuletea.
hiyo nitaleta.
Hiyo ni imani yetu kama Waislamu.
Najua, ndio,
Unajua, I speak from my faith. Haina haja nikwambie kitu siamini.
ni kweli,
Mimi naamini Ukristo ni dini nzuri, lakini si ya nani?
ya Mungu,
Na naamini Uislamu ni dini nzuri, na lakini ya nani?
ni ya Mungu.
Wewe kama unaamini Ukristo dini ya Mungu, kesho hapo ungependa mada gani pamoja na Joseph?
Nitakuja sasa. Swali langu la mwisho, na usinijibu kwa sababu usinijibu, uende ukijua hiyo swali nitakuuliza.
Unataka kuuliza? We are going to mosque, time imeisha.
Mimi kesho pia nitakuja, nitakwambia ile umeniuliza.
Naam.
Ni kweli tuko na vitu viwili.
Vitabu umekweli.
Umesema tuko na Wakristo, tuko na Wakristo na Waislamu.
Quran, Ukristo na Uislamu. Naam.
Sisi tunaamini Yesu.
Na
Nyinyi kesho mtatuambia mnaamini nani, si ni kweli?
tunaamini Muhammad na Yesu.
Mohamed, tutajua vile Yesu alikuja.
Jesus plus Muhammad.
Ndio, yes,
Sikiza, the faith of Jesus plus the faith of Muhammad is equal to Islam.
yes,
Hiyo ndio unafaa ujue.
basi.
Patia huyo. Kesho kuja mapema. Ungependa mada gani kesho?
Sasa kwanza kabla tuchague ya kesho, ya jana ilianguka hivyo. Kwa sababu kwanza inakaa Waislamu tumewalemea. Hakuna siku mnafungua mkutano saa ile tumesikizana.
Kweli mmetulemea na huko. Tufungue saa 10 kesho. Wewe jaribu kesho saa 10.
Kila siku imekuwa hivyo. Jana ilikuwa ubatizo mkafungua 5. Leo imekuwa majini mkatoroka mkaingia 5:30.
Kesho mada gani? Saa 10 hapa.
Njia ya Mwenyezi Mungu, dini
Dini ya kweli ya Mungu.
ya Mungu.
Bas. Kesho inshallah ni dini gani ya Mungu? Diinta xaqa oo looga baahan yahay bini aadamka inay qaataan. Diintee waa ayaa beri laga hadlaya meeshan. Gaaladana waqti ala siina hase sheegaan diintooda inay xaq tahay, annagana waan tusayna insha Allah. Waana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.